Tunaendelea msikilizaji na sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa kwanza simulizi Kipofu Mpiga Gitaa. Wakati na kukumbusha kwa ufupi tulipokuwa tumefikia, tunakuishia katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 3. Wakati huo wewe hakikisha unagonga like hapo, kwa sababu kama tuko mpaka sehemu ya 4 maana yake umeipenda hii simulizi, na kama umeipenda basi onyesha hapo kwa kugonga like button hapo katika YouTube channel ya Simulizi Mix kama unasikiliza kupitia huko. Na tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Mzee Ruben Masha, baba mzazi wa Bernard, alikuwa amepiga simu kwa Bi Gaudensia ambaye ni mama wa Catherine na kumpa taarifa juu ya Catherine kumkataa kijana wake. Ye mzee Masha, kikubwa ambacho kilimfanya mpaka akajisikia kuvurugwa ni kutokana na kile ambacho alikuwa amekikuta kwa kijana wake Bernard. Katika vitu ambavyo Ruben Masha alikuwa akivichunga kama mboni ya macho yake, basi mtoto wake Bernard alikuwa ni kitu nambari moja. Siku zote alikuwa anapenda kijana wake awe kwenye furaha na tabasamu muda wote, na ndio maana kila alichokuwa anakitaka Bernard yeye alikuwa anakitimiza kwa wakati. Sasa ile hali ya kumkuta mwanae akiwa yuko chaka kweli kweli kwa sababu ya kutumia kilevi, vilevi aina nyingi, eti kisa tu ikiwa ni Catherine binti wa rafiki yake, hakika kilimghadhabisha mno. Hivyo palipo asubuhi iliyokuwa inafuata, kitu cha kwanza alichokifanya ni kupiga simu kwa mama mzazi wa Catherine na kutoa malalamiko kuhusiana na tukio ambalo limemkuta Bernard, kijana wake mpendwa. Na baada hapo mzozo kati ya binti na mama yake ndipo ulipokuwa umeanzia hapo. Sasa nakwambia hivi, wewe kuwa na Bernard kwa sasa hivi sio hiari tena, bali lazima. Iwe isiwe, atakaye kuwa ni Bernard tu. Mimi mama yako ndiye nimesema. Bi Gaudensia, mama wa Catherine, akawa ameongea kwa jazba kali sana kabla ya kutimkia zake chumbani kwake. Sawa, ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, basi twende pamoja. Natumai pia umeshagonga like button hapo. Sawa, dondosha comment yako hapo chini kabla uendelee kusikia simulizi hii. WhatsApp ni 0677062012. Unaweza kutucheki hapo tukasave namba yako na ukasave namba yetu. Kwa unaweza kucheck status na nini. Kama unatumia Android sim, nenda pale Play Store download application inaitwa SMX App. Huko simulizi iko mpaka mwisho, sehemu ya 4 ya 5 mpaka mwisho kabisa inapatikana huko, na nyingine simulizi nyingi mpya zipo huko. Kule ni VIP zaidi. Tuendelee kwa pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 4 kujua nini kiliendelea. Tumeishia pale kwamba hasa nakwambia hivi, wewe kuwa na Bernard kwa sababu sio yale bali ni lazima. Iwe isiwe, atakaye kuwa ni Bernard tu. Mimi mama yako ndiye nimesema. Alisemayo na kutimkia chumbani kwake. Sebleni Catherine alibaki katika tafakari nzito sana, maana hakujua ni kwa nini mama yake siku zote alikuwa akimlazimisha tu kuwa na mahusiano na Bernard na wala si mwanaume mwingine. Hivi mama anapenda tu niolewe na Bernard kweli au kuna kitu kingine nyuma yake? Mbona simuelewi? Sawa, umri wangu ni wa kuwa na mpenzi ndio, lakini sipaswi kufosiwa. Weje mama amekuwa ni wa kuniforce tu kila siku. Ina maana kwamba mimi sina huru katika uchaguzi wa mwenza ambaye ninamhitaji. Sebleni Catherine alikuwa akijiuliza maswali mengi sana ambayo kati ya yote aliyokuwa akiyawaza na kuyawazua hayakuwa mageni, kwani mara kwa mara alipokumbana na karaha kama hii kutoka kwa mama yake mzazi, basi alikuwa anajiuliza maswali ambayo yalifanana nayo hayo ambayo alikuwa anajiuliza leo. Ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Akiwa alichoshwa na zile karaha, sasa alitamani kufanya maamuzi magumu. Ni kweli uamuzi mgumu aliokuwa amefikiria kuchukua ilikuwa ni kuhama nyumbani kwao ili akaishi yeye mwenyewe. Maisha ya kuishi nyumba moja na wazazi wake ilikuwa ni ngumu tena kuendelea. Daima asingeweza kuvumilia karaha ya kuweza kulazimishwa kuolewa na mtu asiyekuwa anamtaka. Hivyo suluhisho alikuwa ameliona kwamba ni kuhama tu nyumbani kwenda kuishi maisha yake peke yake. Na ile alikuwa ameliamua na kulifanya haraka haraka tena kwa siri pasipo mtu yoyote ndani ya nyumba kuweza kufahamu. Alichokifanya kuchukua baadhi ya vitu vyake vya muhimu, kisha kama timka zake akitumia gari yake ya siku zote ambayo alikuwa akipenda sana kuitumia katika safari zake za hapa na pale. Upande mwingine wa mtaalam Daniel, mbona maswali yamezidi kuwa mengi bana? Si mseme tu shida yenu tu. Nimechoka ise. Daniel aling'aka kinoma. Anataka ishavumilia kujibu maswali ya Meli hadi akawa amechoka. Kila alipokuwa akijibu swali hili basi papo hapo alikuwa anauliza swali jingine. Na hata alipokuwa akijibu hili pia vile vile likazuka swali jingine jipya. Ikawa ni hivyo hivyo tu bila kikomo. Yaani ni swali juu ya swali juu ya maswali. Hicho ikamfanya Daniel kipofu mpiga gitaa kugeuka mbogo ghafla. Kauli yake iliachwa hewani pasipo kupatiwa jibu. Mary alionekana kugwaya kuzungumza hasa nini shida yao. Muda wote alikuwa akizugazuga tu kuuliza maswali mfululizo ili kupata namna ya kuweza kumwanza Dani.
Lakini kwa ukali alikuwa ameonyesha Daniel hivi punde, Mary akajikuta akipatwa na uoga. Mary, mwambie bana, Fatuma sija karudi hapa akaja kuharibu issue yetu hapa. Consolata akamwambia hivyo Mary ili kuweza kuchaplisha kile ambacho kiliwafanya kuwepo mahali hapo kifanyike. Lakini kauli ilizungumzwa kwa vitendo baina yao wawili. Isingewezekana kwa Konso kusema maneno hayo kwa sauti, pengine Daniel angepandwa na jazba zaidi. Japo Mary akapewa kauli ya kuweza kuharakisha, lakini wala hata kujali, bado akaendelea kuwa mzito tu na mdomo wa mdomo kutamka kitu husika. Sasa hali ile Mary ya kusitasita kupasua ukweli, punde Fatuma kamerejea na kuwakuta. Fatuma akashangazwa na uwepo wa shoga yake pale kwao. Alizoea kupokea simu au message ya Mary kabla ya shoga yake huyo kuweza kufika hapo nyumbani kwao. Cha ajabu leo alimkuta. Hicho kilimshangaza. Bila jiza akatoa salamu kiujumla, kisha kuna tunda akampatia Daniel kabla ya yeye kuzama ndani. Hata hakutaka kuhoji ni kwa nini shoga yake Mary alikuwa amefika kwao siku hii pasina mawasiliano. Nyuma baada ya Fatuma kuingia ndani, mazungumzo hayakuendelea tena kati ya Mary na Daniel, maana tayari issue nzima ilionekana kuharibiwa na urejeo wa Fatuma pale nyumbani. Kutokana na hilo, Mary na Consolata hawakukaa sana, walimwaga Daniel and then wakatimka zao pasipo kufanikisha kile ambacho walikuwa wamedhamiria kukifanya. Shoga, tatizo lako maswali yalizidi mno bana. Pale leo ngiki kilichotupeleka pale una kazi ya eti sijui Fatuma kaenda wapi, mara nini nini, mara imepanda imeshuka. Matokeo yake umefanya hadi Fatuma karudi jamani. Kila kitu kimevurugika sasa. Njiani wakiwa wanarejea makwao, Consolata alitoa lawama kwa Mary, maana huyo ndiye haswa alikuwa amesababisha kushindikana kwa zoezi lao. Endapo kama angeongea chapchapu pasipo kuendekeza maswali, nadhani kile ambacho kilikuwa kimewapeleka kingeweza kufanikiwa kwa 100%. Zile swaga za kuhojihoji maswali lukuki zimepelekea mission kufeli. Hivyo nafikiri kumtongoza mtu ni kazi rahisi eh? Wewe unadhani ile kufika tu ningeanza sijui Dani Konso akasema kwamba nakupenda, halali muda wote anakuwa anakuwaza wewe, kwa hiyo anaomba wewe mpenzi wako. Unafikiri ningeanza hivyo, si ndio? Mary alikuwa amejibu akiwa anajitetea ili asionekanike kama eti yeye ndiye alikuwa chanzo cha mpango wao kufeli. Sijamaanisha hivyo, wewe ungemuuliza maswali mawili matatu tu alafu ungeingia kwenye point yenyewe. Wala hata isingeshindikana. Konso aliongea huku akiwa anaendelea kushikilia kauli yake ya kuwa licha ya yeye Mary kujitetea, lakini bado alikuwa ndiye sababu ya kushindikana kwa kile ambacho tulikuwa tumepanga. Nadhani hujui ugumu wa kumtongoza mtu wewe. Acha nikujuze sasa. Shosti, kutongoza ni kugumu kweli kweli yani. Tena ni kugumu haswa, usizanie tu wanaume vile wanavyokuwa wanaongeaga na sisi ni rahisi. Waga wanajipanga ipasavyo. Wewe kunipa kazi ya kwenda kusaundishia yule Daniel. Usifikie kuanza kuniendesha endesha sasa. Mary akaongea kuonesha kuanza kugubikwa na hasira. Vile alivyokuwa akizungumza alikuwa anaashiria hivyo eti. Hiyo ikamfanya Consolata apunguze maneno. Alijua akiendelea kumlaumu sana sana shoga yake huyo, basi rafiki yake huyo angeweza kugoma kabisa kujaribu tena siku nyingine. Huku upande wa Daniel, Fatuma alipokuwa amezama ndani hakukaa sana, akatoka tena nje. Cha ajabu hakuwakuta wale walikuwa wamewacha wakati alipokuwa akiingia ndani. Zaidi alimkuta kijana Daniel kama ametulia tuli. Alijiburudisha tu kwa kuchalaza mruzi kwa namna fulani hivi ambayo kama ungeweza kuisikia basi ungeweza kufahamu kwamba alikuwa akiuimba wimbo fulani hivi wa kusisimua sana. Maana alitikisa kichwa sambamba na mguu wake mmoja kuufanya kama kuupigiza pigiza hivi ardhini, kama ambavyo kitenesi huwaga kinadunda. Wamekwenda wapi? Ni swali ambalo Fatuma alikuwa mmoja Daniel mara tulipokuwa amefika pale ambapo Daniel alikuwa ameketi. Alisahau kwamba Daniel hakuwa anaona. Yeye aliuliza hivyo akiwa na maana kwamba Mary na mwenzio walikuwa wamekwenda uelekeo upi. Ni hivyo, lakini sidhani kabisa kama swali lile lilikuwa ni halali kwa Daniel kuulizwa. Akina nani? Daniel alijaribu kukejeli kujifanya kwamba hakuelewa ni akina nani hao ambao alikuwa anaulizia kwamba alikuwa amekwenda wapi, uelekeo gani. Uliokuwa unazungumza nao? Sikumbuki alikokwenda. Dani alitia utani kidogo, ila hata Fatuma alifahamu kwamba Dani aliongea hivyo kama kumjoksi tu, wala hata kumaanisha kweli kwa kile alichokuwa amekiongea. Hebu acha matani Daniel. Niambie umekwenda wapi bana? Mbona unakuwa hivyo? Hapo Daniel akatabasamu kisha akawa amenyanyua mkono wake wa kulia na kunyoshia mbele yake, ishara ya kwamba alikuwa akionyesha ni wapi hao walikuwa wakiuliziwa na Fatuma alikuwa wametokomelea. Kwa bahati mbaya mkono na kidole kwa pamoja vilikuwa vimenyokea sehemu ya uelekeo usio sahihi. Ni katika ukuta wa fensi moja hivi, kidole kilisontea hapo. Wapi? Wameingia kwenye ile nyumba au?
Fatuma kaongea tena kana kwamba alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa na macho yote mawili mazima. Bado binti huyo hakuwa amekumbuka kama Daniel macho yake alikuwa ni yenye kisa totolo, asingeweza kuona kitu. Kwani ule ni ukuta wa nyumba? Si ni banda la disco lile pale au nimeona vibaya? Daniel bado alikuwa anaeleza matani yake tu. Dani, unajua ni kila sasa hivi. Sasa kwa unavyoona lile pale ni banda hilo, sijui ndo la disco au unaona fence? Fatma alipaza sauti akionekana kuchukizwa na vile ambavyo alivyokuwa akiongea Daniel. Ah, nimekosea kumbe. Basi ule ukuta kivyote vile utakuwa ni wa duka la vifaa vya ujenzi. Dani bana bado tu alikuwa anaendelea kuongeza utani kwa bibie Fatma. Baada ya Fatma kusikia hivyo akawa ametoa bonge la msonyo kisha akataka kuondoka, lakini akiwa ndo amekwisha kupiga hatua ya pili akasikia kitu na Daniel ambaye bado alikuwa amekaa pale pale pa mwanzo. Njoo nitazame machoni. Daniel akaongea, nadhani alikuwa anataka kumkumbusha Fatma kuhusu jambo fulani hivi na ndio maana alimtaka Fatma aende kumtizama katika macho yake. Hapo ni baada ya kumzuia binti kuondoka. Fatma akarudi kwa hatua polepole hadi mbele kabisa ya Daniel. Alitaka kumtizama kijana Daniel machoni kama ambavyo alikuwa ametangulia kunena. Unaona nini ukiniangalia usoni? Daniel kama ameongea kauli nyingine ambayo ilimfanya Fatuma kumkazia macho vyema kabisa kupata ufahamu ni nini hasa Daniel alikuwa anahitaji yeye akione. Sioni kitu. Fatuma akaongea huku akiwa bado makini kukagua uso wa Daniel ambao haukuwa na kitu kingine zaidi ya bandage kubwa ambayo ilikuwa imepita katika macho yake yote mawili kisha kuzunguka hadi kisogoni katika kichwa cha kijana Daniel. Una uhakika hauoni chochote kile usoni kwangu? Kweli Dani, mimi sioni kitu. Nitasema vizuri utafahamu tu. Fatuma ikambidi atulize kichwa kama dakika mbili hivi akijaribu kusoma uso wa Daniel. Ulikuwa na kipi kikubwa ambacho alikuwa ameomba kitazame? Naam, alikuja kutambua kitu. Naona bandage tu, hakuna kingine. Fatuma akatoa jibu. Safi, sasa unaanzaje kuniuliza maswali ambayo mwenye macho ndiye ambaye anapaswa kuweza kuulizwa? Hauoni kama unanionea? Kumbuka mimi sioni. Hapo Fatuma akapata kufahamu kwamba alikuwa amekosea kumhoji Daniel maswali. Maana ukweli Daniel alikuwa ni kipofu, tena kipofu kweli kweli. Nisamehe Dani, nilisahau hilo. Niwie radhi. Fatuma kaomba kusamehewa. Daniel akatabasamu bila hata kumjibu kauli Fatuma. Mwisho akatamka, zimebaki siku chache mno na mimi nitaona uzuri wa nchi. Twende upande mwingine wa simulizi. We na una haraka mno bana. Ona sasa mpaka unakwenda kuharibu kila kitu kwa sababu ya kuharakisha mambo wewe. Mwanaume aliongea kwa akionekana kuvurugwa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Muda wote alikuwa anajaribu kuweza kukikuna kipara chake, lakini wapi, kipara akiukunika. Mara aliacha na kushikashika kitambi chake, lakini pia mambo hayakuwa poa. Kila kitu aliona kwamba hakikuwa sawa. Sio hivyo mume wangu. Nilikuwa nataka mambo yaende haraka ili issue yetu isije kabisa kugundulika mapema. Sawa, sasa kiko wapi cha maana ambacho ulichokifanya? Sasa ndio nilikuwa najaribu kuweka mipango vizuri. Unalaumu kwa lipi labda? Lazima nikulaumu bana. Kwa sababu mpango unakwenda kuharibika kizembezembe mno. Bado mwanaume kama ameendelea kulaumu. Hauwezi kuharibika, bado tunayo nafasi ya kuweza kurekebisha hili. Sema tunapaswa kuweza kutumia akili mno. Maana Catherine mwenyewe ameonekanika kuwa na msimamo kama nini. Kutajwa kwa Catherine katika mazungumzo kunatupa picha kwamba hawa wanandoa wawili ambao walikuwa wakijadiliana kuhusu jambo fulani nyeti ambalo wao walikuwa wanaita ni mpango, ni mzee Marco John na mkewe Bi Glaudensia. Kuna jambo fulani muhimu kwao ambalo lilikuwa linaonekanika kutokwenda sawa, na ndio maana muda huu katika usiku mkubwa wao hawakuwa wamelala. Wengine wakiwa wanapotelea kunako usingizi, wao walikuwa wanaendelea kujibizana kuhusu hilo jambo ambalo kivyovyote lilionekanika kuwa ni siri kubwa sana. Tutumia akili gani ili hali kwamba ndio hivyo ameshahama nyumbani? Hatuna ujanja tena hapo, ndo mchezo umeshaharibika kabisa. Mzee Marco John aliongea akionekanika kukata tamaa kwa hicho alichokuwa amekiona kuwa ni mpango wao. Dhahiri kitendo cha Catherine kuweza kuvunja mahusiano na Bernard kulifelisha kila kitu ambacho walikuwa wamekipanga kukifanikisha kupitia binti ya huyo. Yep, hayo yote yalikuwa yakiendelea upande wa mzee Marco na mkewe. Kwa Daniel yeye katika usiku wa leo ndo ulikuwa usiku wake wa mwisho kuwa na bandage usoni. Alikuwa anatamani pakuche haraka ili tu aliondoe lile bandage ambalo ni wiki mbili limedumu katika uso wake. Naam, usiku kwa Daniel ulikuwa taratibu mno. Kila wakati alikuwa akimwamsha Robi kisha kuuliza kama kulikuwa kumepambazuka au la. Dani, hebu lala bana. Mbona unakuwa msumbufu hivyo, blaza? Ah, unazingua. Robi aliongea kwa ukali kidogo mara alipokuwa amechoshwa na ile kuitwa itwa. Hapo Dani Mbidi avunge tu, maana ni kweli kwa usiku mzima alikuwa amekwisha muamsha Robi takribani mara 4 akitaka kufahamishwa endapo kama usiku ulikuwa umemalizika au bado. Naam, Mungu fundi, tena fundi haswa. Kama ambavyo alikuwa ameumba dunia na vyote vilivyomo kisha kuvipatia viumbe hivyo kitu ambacho kingeweza kuwarahisishia katika kujua majira na nyakati. Ule usiku ambao ulikuwa mzito mno kwa Daniel hatimaye ulitamatika. Kiza kikaonekanika kuanza kuelemewa, mwanga sasa ulianza kuchukua hatamu ya mamlaka katika uso wa dunia. Ni kweli kiza kilitoweka kwa kasi mno, hali ambayo ilifanya baadhi ya watu waanze kusikika vile walivyokuwa wanafungua milango yao na kuingia mtaani kwa ajili ya kuanza mishughuliko yao. Kikirikakara ambazo zilikuwa zinasikika umbali wa hatua chache kutoka ilipokuwa nyumba ya Bwana Abduli, Daniel alikuwa anazisikia vyema, maana ni muda ulipita yeye alikuwa yuko macho tu. Usiku mzima alikuwa amekesha akiomba kukuche. Naam, kama vile ambavyo kila siku waga basi na leo pia ilikuwa iko hivyo hivyo. Usiku ndo hivyo tena, ulikuwa umekwisha toweka na kuacha nuru ikianza kujimwaya mwaya katika dunia. Ndio pamesha kucha vipi kwani? Robi alisema kabla ya kumhoji Daniel baada tu ya mapema yeye kuamshwa kama ambavyo alikuwa akiamshwa mara kwa mara katika usiku mzima. Nitoe nje kabla jua halijachomoza. Daniel aliongea akiwa anajiinua kutoka katika kitanda na kuketi kwa mtindo wa kuning'iniza miguu katika ubavu wa kitanda walichokuwa wamelalia yeye na ndugu yake wa hiari Robi Abdul. Unaenda kufanya nini nje? Huoni kama kuna baridi huko? Robi aliongea usemi ambao ulionesha kupinga kabisa kile ambacho Daniel alikuwa anakiongea. Hivyo hivyo, wewe nipeleke tu. Tafadhali nitoe nje na kuomba sana. Dani alimsihi Robi kukubali kufanya kile ambacho alikuwa akitaka afanyiwe. Basi Robi japo alikuwa hataki kuamka katika asubuhi yenye baridi kiasi hicho kali, ilimbidi tu akubali, maana tayari alikuwa ameshaombwa sana akubali. Kwa pamoja wote wawili wakawa wametoka nje, huku Robi akiwa ndiye muongoza msafara hadi katika uwanja fulani hivi mkubwa sana ambao ulipatikana hapo hapo nje ya nyumba ya Bwana Abduli. Nitazamishe upande ambao jua huchomozea. Daniel kama ametoa maelekezo ya namna ambavyo Robi alikuwa anatakiwa aweze kumweka kuelekea upande upi. Robi naye akafanya vile ambavyo alikuwa ameombwa. Hapo Daniel hakutaka neno. Akiwa vile vile amesimama, alinesa kiaina kwenda chini mpaka miguu yake ilipogusa ardhi. Yaani alipiga magoti. Mikono yake akainyosha kuelekea juu katika mbingu. Ni kama alikuwa akitaka kuita mvua. Vuta picha kipindi huko shule, namna ambavyo wengi wa wanafunzi ambao walikuwa wakisoma nao vile walivyokuwa wakipitia aina hii ya staili ambayo ilikuwa inatumiwa sana na walimu kuwapatia wanafunzi adhabu eti ya kwamba waite mvua. Naambiwa ita mvua mpaka ishuke. Basi ndivyo ambavyo Daniel alikuwa amekaa hivyo. Pengine alikuwa na sababu zake muhimu zilizomfanya aketi kwa aina hiyo katika mkao huo. Baba, ni wewe ndiye ninayekuamini na kukutukuza. Sina mwingine ambaye namtegemea zaidi yako. Kwa miaka yote umekuwa ukinisimamia na kuniongoza katika kila hatua ambayo nilikuwa nikipitia. Ulinivusha katika magumu mengi sana. Pengine kama isingekuwa fadhila zako basi leo nisingekuwepo mzima. Robi akiwa pembeni na Daniel ambaye alikuwa amepiga magoti huku mikono yake ikiwa iko juu inaelea angani kama mateka waliokuwa wameshikiliwa kule Cambodia wakingoja hukumu yao ya kifo. Alimsikia kakake huyo wa hiari akiwa anatamka hivyo. Ni kama alikuwa akiongea na mtu asiyeonekanika. Maana hapo katika uwanja mpana wa nyumba yao asubuhi hii ni wao pekee ndio ambao walikuwa wamewahi kuamka kuliko watu wengine wote waliokuwa ndani ya nyumba. Daniel licha ya kunyamaza kwa sekunde chache hakuwa amemaliza kuyazungumza yale ambayo alikuwa amelenga kuyazungumza, akaendelea. Uhai wangu na maisha yangu umeyalinda kwa kiwango cha hali ya juu sana tangu utoto wangu hadi sasa hivi. Baba, ni mara nyingi umeokoa maisha yangu kutoka katika hatari ya kifo. Nakupa shukrani katika hilo. Dani hapo akakaa kimya kidogo tena akaendelea tena. Ni miaka mingi imepita tangu nilipokuwa nimepatwa na upofu. Wewe ndio ulikuwa ni fimbo yangu na mwongozaji wangu njiani nilipokuwa nakipita. Nakumbuka siku ambayo niligongwa na gari kwa sababu ya kutokuona kwangu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelikuwepo sasa. Malaika wako walinzi ambao ulikuwa umewaagiza kila pahala kutembea na mimi ili kuweza kunilinda, na walifanya kazi yao ipasavyo. Leo baada ya macho yangu kuishi katika upofu wa muda mrefu, yanakwenda kupata nuru tena kwa uwezo wako. Aise Daniel bana, kumbe alikuwa akizungumza na babake. Ndiye ni babake, yule ambaye ni baba yetu hata sisi pia sote tuishio duniani. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote vya ulimwengu Huyo ndiye Daniel alikuwa akizungumza naye sasa. Kwa muda kama dakika 7 au 8, Daniel alikuwa anaendelea kufanya ibada ya peke yake tu ambayo hakutaka support ya mtu yoyote yule. Pengine alikuwa anahisi kwamba haikuwa na maana kuweza kumshirikisha mtu katika maombi yake. Binafsi alikuwa anataka kuzungumza na Mungu wake yeye peke yake. Alipomaliza kuzungumza na Mungu wake, au waweza kusema kusali, Daniel aligusa paji la uso wake kisha akawa amegusa bega lake la kushoto. Kabla ya kufanya hivyo katika bega lake la kulia, akamalizia na kubusu mkono wake wa kulia. Ni aina fulani hivi ya kusali ambayo hutumiwa na Wanakatoliki, yani Waroma. Inawezekana Daniel alikuwa ni Mroma enzi hizo, maana vile ambavyo alimalizia katika sala yake ilikuwa ni ngumu kwa mtu asiyekuwa Mkatoliki kufanya hivyo. Robi, niondoe bandeji. Daniel aliongea akiwa vile vile bado alikuwa amepiga magoti kama mwanzo. Robi kasogea jirani na alipokuwa amesujudu Daniel, kisha akawa amezunguka hadi nyuma ya mgongo wake, ambapo katika kichwa ndipo ambapo alikuwa amepatikana makutano ya bandage ambayo ilikuwa imemfunga macho ya Daniel. Hapa Robi akashika moja kati ya bandage ambayo ilikuwa imenata na kuzifunga bandage nyingine nyingi ambazo zilikuwa zimezunguka kichwa kizima cha Dani. Taratibu akawa ameanza kufungua hadi pale ambapo alimaliza kufungua mzunguko wa mwisho. Tukiacha hapo msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi. Leo sina nafasi baba, ningekuja. Nipo kazini kwa sasa na leo nipo mwenyewe tu. Wasaidizi wangu nimewapa mapumziko ya muda. Hapana babu, wito wako ni muhimu sana kwangu. Ila naomba radhi sana kwa uzuri unaotoa, maana sina namna ya kuweza kufanya. Usinifikirie vibaya baba, nitajitahidi kesho basi nifike. Asubuhi moja Catherine akiwa katika saloni yake ya kike maeneo ya Sinza, alikuwa hewani katika simu akizungumza na babake mzazi ambaye alikuwa anamtaka afike nyumbani kwake ni baba kwa ajili ya mazungumzo fulani ambayo hayakuwekwa bayana moja kwa moja kupitia njia ya simu. Ulikuwa ni wito ambao tayari Catherine alikuwa amesha ubashiri kwamba huenda ulikuwa ni wito wa kwenda kuhojiwa ni kwa sababu zipi aliamua kuhama nyumbani. Hivyo ndivyo alikuwa amefikiria kuwa huenda pengine baba yake alikuwa amempigia simu na kumhitaji kufika nyumbani ili kuweza kujadili hili la yeye kuweza kuhama nyumbani ghafla pasipo kutoa taarifa baada ya kutwa nzima ya ufanyaji wake kazi. Ilipofika mida fulani hivi ya usiku mchanga wa kama saa 2 hivi, aliamua kufunga saluni yake mapema japo haikuwa kawaida. Kisha kama amechukua gari yake na kurejea zake nyumbani kwake ambako huko alikuwa akiishi siku zote tangu alipokuwa ameondoka nyumbani kwao kule kwa mzee Marco. Alipofika kwake alioga kabla ya kuweza kuingia jikoni na kujiandalia chakula. Chuchu zinawasha mpaka kero. Natamani kuguswa na mwanaume, lakini mimi naogopa sana wanaume. Tatizo hawaaminiki kabisa, ni waongo sana. Wanapenda kutuchezea tu sisi watoto wa kike alafu wanatuacha tu. Namtaka mwanaume ambaye atakuwa ni mwanaume wangu peke yangu. Sitaki kushare. Catherine akiwa juu ya kitanda chake kikubwa alikuwa akiwaza hili na lile kuhusu hali ya mabadiliko ya mwili wake, huku mara kadhaa akijitomasa katika dodo zake zilizokuwa zimesimama wima kama mwiba wa mkonge. Ni wazi kuna muda hisia zilikuwa zikimwamka na kumwendesha vilivyo, maana ni kweli hakuwa akitaka kujiingiza katika mahusiano mapema, lakini nyakati fulani alikuwa na akili kwamba sasa alikuwa anatakiwa kufanya maamuzi ya kuweza kumpata mwenza ambaye atakuwa tulizo lake. Mimi ni mzuri sana. Ona nywele zangu zilivyosimama. Tumbo langu linavutia. Kitovu kinanipendezesha kwa kudidimia ndani. Kiuno changu kimejigawanya vyema sana. Hebu tizama mguu ulivyobarikiwa bwana. Oh gosh. Mungu atafaidi mno. Natamani kumpata mapema. Bado Catherine alikuwa anaendelea kufikiria, uso wake ukiwa unajijengea tabasamu la aina yake, akifurahia uumbaji wa Mungu vile ambavyo alikuwa amemuumba katika namna ya kipekee sana. Kuwaza na matukio ya kujishikashika katika mwili kwa Catherine kulikuwa kumeambatana na kujigeuza geuza huku na huku, akiwa anasindikiza yote aliyokuwa yakipita katika kichwa chake mpaka usingizi ulipokuwa umemchukua binti yake Godi, ambaye tamu yake haikuwahi kabisa kuguswa na kidume yote ule. Hakufahamu. Yeye alikuja kushtuka tu mida ya asubuhi, huku akijikuta ameloa utelezi wa utamu katika kitumbua chake. Alishangaa sana, maana ni mara chache sana hali hiyo ilikuwa inamtokea. Tena ilikuwa ikimtokea siku ambazo alikuwa anayawaza mapenzi kwa muda mrefu, kama ambavyo alikuwa ametumia muda mwingi ile jana Naam, hata alipokuwa ameamka ile hali ya kuloa kwake kitumbua alimhadithia hadi shoga yake kila kitu, kuanzia alipokuwa ameanza kujihisi kuwashwasha na boribo zake hadi alipokuwa amejikuta akiwa analala na kisha asubuhi kuamka na kujikuta akiwa ameloa kwa kitumbua chake kichanga. Unatakiwa kuweza kutafuta bwana Catherine. Hivi utaishi hivyo mpaka lini jamani? Kumbuka kupata mapenzi ni haki ya kila mwanadamu. Wewe ni nani hasa ambaye utaendelea kuishi kwa staili ya namna hiyo? Jaribu kufanya namna ya kupata boyfriend. Shoga yake Catherine ambaye alikuwa akiitwa Yasinta alimshauri kupitia simu mara ambapo Catherine alikuwa amechukua hatua ya kumpigia. Yasi, naogopa sana ise. Yaani naogopa mno. Naogopa mapenzi, naogopa kujiingiza katika kupenda. Sijui nitafanyaje yani. Au usifikirie mambo mengi zaidi yatakayokufanya usiwe na morali ya kuweza kupenda. Hebu fanya umpe nafasi japo mwanaume mmoja tu akuonyeshe tamu ya huba. Usikae kizembe hivyo bana. Wewe ni mrembo. Naamini utapata kidume shababi. So relax and take your time to think about it. Mahusiano yako utakao kwenda kuanzisha. But I believe that all guys wanaweza kuwa the same. Hivi nikijiingiza humo katika mapenzi siwezi nikaumia kweli? Lili japo sijawahi kabisa kuingia katika relationship, but naamini kwamba hamna kitu kinauma kama mapenzi. Naweza kuja kuumizwa baadaye. Bado Catherine alikuwa akijibizana na Yasinta, mara zote kauli zake zilionekana ni za wasiwasi mno. Alikuwa akiogopa maumivu ya mapenzi. Basi wawili hawa katika simu waliongea mengi mno kiasi ambacho ni karibu dakika 37 alikuwa amezitumia. Wakiongea hili na lile na mambo mengine hapa na pale, kushauriana mambo yao. Lakini kikubwa ambacho walikuwa nakipa kipaumbele ni kuhusiana na suala la Catherine kutafuta mwenza. Acha tumwache Catherine na mambo yake, tutaendelea kuzijua tu habari zake hapo baadaye. Wacha niwape udaku kuhusu Daniel. Mnakumbuka Robi alikuwa ndo anamalizia kufungua lile bandage ambalo lilikuwa liko usoni. Sasa pindi Robi alipokuwa anataka kuliondoa kabisa lile bandage katika uso wa Daniel, ghafla alistopishwa kwa sauti kali sana ya juu. Robi, acha! Naam, kauli hiyo ilitamkwa kwa mtindo wa amri. Ilimaanisha kwamba Robi hakutakiwa kabisa kufanya chochote kile. Hivyo alipaswa kuacha. Robi ilibidi ya stop ili kuweza kupata kufahamu ni nini ambayo ilikuwa sababu ya yeye kuweza kuzuiliwa kuendelea kulibandua bandage katika uso wa kijana Daniel. Usimfungue, inatakiwa afunguliwe hospitali. Sauti kaamuru, kitu ambacho Robi alikuwa amehoji sababu, na bila ajizi akapewa maelekezo yote kuwa isingelikuwa salama endapo kama wangelikuwa wameweza kuliondoa bandage hilo katika uso wa Daniel wao wenyewe. Hivyo iliwapasa Daniel kupelekwa hospitali kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini baba, Dani ndiye alikuwa ameniagiza nimuondoe. Kuna haja gani ya kuweza kukataa ili hali ameniomba? Robi alizungumza na mtu ambaye alikuwa amemfanya akasitisha kulitoa bandeji hilo katika macho ya Dani. Kumbe alikuwa ni Bwana Abduli, baba yake mwenyewe Robi. Hapana, hutakiwi kufuata ninachokuambia. Baadaye tutakwenda hospitali na wataliondoa hilo bandeji. Hatupaswi kabisa kuwa na haraka, la sivyo tutaweza kuharibu tiba nzima. Hapo Robi alikuwa amekosa la kuongea, akakaa kimya na kuendelea kumshuhudia mzazi wake wa kiume akiongea na Daniel, kijana ambaye alikuwa na hamu ya macho kuweza kurejewa na nuru baada ya kupita kwa karibia muongo mzima yakiwa yametawaliwa na kiza kinene cha kuto kuona chochote kile katika dunia. Dakika 7 au 8 ambazo Bwana Abdul alikuwa amezitumia kuweza kuzungumza na Daniel zilifanya kijana huyo kuelewa maana ya kukatazwa kuondolea bandeji katika macho yake. Basi alikubali kungoja hadi hapo ambapo angekwenda hospitali. Saa 5 na dakika fulani hivi, Catherine alikuwa akiingiza gari lake katika uzio wa nyumba babake. Nadhani ndo alikuwa amekuja kuitikia wito ambao alikuwa ameitwa ile jana. Baada ya kuegesha gari lake, alishuka na kwenda moja kwa moja ndani, huku alikuwa ametoa salamu kwa wale ambao alikuwa amewakuta. Kisha akapitiza chumbani kwake ambako alikuwa akilalaga kipindi akiwa hajachomoka na kwenda kuishi kivyake. Aliona ni vyema kwenda kujipumzisha wakati akiwa anawangoja wazazi wake, maana alimtaarifu kwamba angeweza kufika hapo nyumbani ndani ya muda mfupi ujao. Ya Catherine asingeweza kuwangojea akiwa yupo katika sofa pale sebuleni. Ndipo akaamua kwenda kutulia chumbani kwake. Kweli muda mchache mbele mzee Marco John akarejea sambamba na mkewe. Lakini walipofika sebuleni, wakati mzee Marco anaketi kunako sofa, Bi Gaudensia yeye alipitiliza hadi katika chumba cha binti yake, maana licha ya wao kumuita, ila yeye kama yeye alikuwa amemmisi mtoto wake kweli. Ni siku kama 7 au 8 Catherine hakuwa amerudi nyumbani tangu ile siku alipoamua kuondoka kimya kimya. Hey, we mtoto, Ndio kaenda kujichimbia mazima, ukumbuki hata wazazi? Bi Gaudensia kama ameongea kwa akiwa anacheka kuonesha furaha ya kumuona binti ambaye ni siku kadhaa hakuwa amemuona, hakuwa ameonana naye. Amna mama, ni mambo ya kawaida tu. Kawaida kutoroka na kwenda kuishi huko unakokujua ni kawaida. Ya kawaida ndio, kwani ni vibaya mimi kuishi peke yangu? Utaishije peke yako wakati wazazi wako bado tupo bana? Eh? Inabidi ufanye mpango urudi hapa nyumbani. Mama bana. Haya aishe, nitarudi. Ngoja kwanza nikaekae mwenyewe kidogo ili nizoee peke yangu tu hivi. Kathy aliingiza utani kidogo. Basi bana. Baada ya hapo maongezi yaliyokuwa yanafuata yalikuwa ni ya kawaida hadi pale ambapo wote wawili, yani Catherine na mama yake, walipokuwa wameamua kwenda kumalizia mazungumzo katika sebule ambako huko Mzee Marco alikuwa amejaa tele katika moja kati ya sofa maridadi kweli kweli. Sebuleni pakaanzishwa maongezi ambayo yalikuwa yanamuhusu sana Catherine. Wazazi kwa ujumla walikuwa wakimsihi arejee nyumbani, lakini yeye kama yeye alidai kwamba tayari alikuwa amekwishaanza kuyazoea maisha ya upeke yake, hivyo aliomba kuendelea kuishi hivyo kuliko arudi tena kuishi hapo kwao. Lakini Catherine binti yangu, ulikosa nini hapa hadi ukaamua kwenda kukaa mbali na nyumbani eh? Ilikuwa ni kauli ya mara kwa mara ambayo Mzee Marco alikuwa akimuuliza Catherine. Ni wazi kwamba alikuwa anataka kujitahidi kadri awezavyo ili kumfanya Catherine arejee kuishi nao pamoja, kitu ambacho sidhani kabisa kama kingewezekana. Licha ya maneno mengi ya kubembelezwa aliyokuwa ameambiwa na wazazi wake, bado Catherine alikuwa amegoma kabisa kurudi kuishi katika mjengo wa baba yake. Yeye aliona kwamba ni vyema akaishi peke yake ili kuweza kuondokana na karaha ya kulazimishwa kuolewa kuliko kukubali kurudi kisha karaha ambazo alikuwa akizikataa kumrejea tena. Au Catherine mama, tuseme kwamba ulikuwa umeamua kuondoka kwa sababu tu ile siku nilikuwa nimekuambia kwamba utaolewa na Bernard? Baada ya maongezi ya kitambo kirefu kidogo, mamake na Catherine Bi Gaudensia akawa ameamua kumhoji hivyo bintie, maana sasa yeye na mumewe tayari walikuwa wanaonekana kushindwa kumshawishi mtoto wao kurudi tena maskanini. Hivyo mwanamke huyo, kwa sababu alikuwa ni mjanja na mwingi wa akili, taratibu akawa ameanza kutengeneza mazingira ya kumchota akili mwanae, maana aliona endapo asingetumia ubongo wake kisawasawa, basi hata katika lile ambalo alikuwa amelipanga kuhusiana na huyo binti yao mkubwa, kivyovyote vile lisingeweza kufanikiwa. Hapana mama, wala sio hivyo kama mnavyofikiria. Niliamua kuondoka tu ili nikajaribu kuishi maisha yangu na si kwa sababu eti ya swala la Bernard. Hiyo sio sahihi kabisa. Sasa kilichokufanya mpaka kuondoka pasina kuaga ilikuwa nini lakini? Bi Gaudensia akawa amemdunga swala la kijanja bintie. Kivyovyote vile alikuwa anafahamu kwamba katika majibizano basi Catherine angeweza kuongea kitu ambacho kwao wao Gaudensia na mumewe ingekuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo Bi Gaudensia alikuwa akiuliza maswali mengine kwa mitego tu ili kusikia Catherine angejibu vipi. Kwa hilo mnisamehe, lakini kuhusiana na swala la kuondoka hapa nyumbani mimi naona si baya. Nimekuwa napaswa kuishi maisha yangu. Baada ya usemi huo, mzee Marco akatia neno. Hebu tuachane kabisa na hiyo mada ya wewe kuondoka. Kuna jambo nataka kulifahamu kutoka kwako. Mzee Marco akawa amenyamaza kwa sekunde chache kuangalia kama alikuwa anasikilizwa kwa umakini au la. Alipojiridhisha kwamba waliokuwa wakimsikiliza walikuwa kwa makini kutaka kusikia kile ambacho alikuwa anadai kutaka kufahamu, akaendelea. Nifahamishe napi imefikia katika mahusiano yako wewe na Bernard, maana sielewelewi. Kuna kipindi niliambiwa kwamba huku ukimhitaji huyo mvulana, muda punde nikaambiwa kwamba umeshakuwa wachumba. Haya sasa juzi tena nimesikia mmeachana. Sijui ni nini na nini yani. Hebu naomba niweke wazi nijue wewe na Bernard mapenzi yenu yapo ama yapo. Mzee Marco akawa amerejea katika mada ambayo kwa Catherine hakupendezwa nayo. Tayari alikuwa amehisi kwamba wito alikuwa ameitiwa hapa maskani kwao haukuwa ni ule wito wa kutaka kujua ni kwa nini alikuwa ameamua kuhama nyumbani pasina kuaga, ila kutokana na kauli ya mzee aliyokuwa ameongea punde, hakukuwa na jingine zaidi ya kuweza kuhojiwa kuhusu Bernard, mwanaume ambaye hakuwa akimtaka maishani. Samahani baba kwa hichi ambacho nitakachokuuliza. Je, mniita ili tujadili kuhusu mapenzi yangu na Bernard ama kunihoji kuhusiana na utokaji wangu hapa nyumbani? Naona tunaanza kuacha mada ya kwanza tunaingia katika mada nyingine. Catherine aliamua kuhoji. Mara nyingi alikuwa ni mvivu sana wa kuzungumza chochote kile kuhusu mwanaume Bernard. Vyote viwili vimeambatana. Mzee Marco alikuwa amegongemelea lile lile ambalo kama iliongea mwanzo, akiwa na maana kwamba licha ya kumuita Catherine kwa ajili ya kumhoji kuhusiana na kuhama kwake, lakini hata jambo la Bernard kwao lilikuwa linatakiwa kuweza kufahamika, na ndio maana alihoji. Hakuna mapenzi kati yangu na Bernard, wala sihitaji kabisa kuwa naye. Kwa sababu gani? Wazee, mimi nishawaambia kwamba Bernard hanivutii. Kila siku kama mnanihoji tu vitu hivyo hivyo yani. Tu jamani, hamnaga vitu vingine vya kuniuliza?
Catherine alianza kuvimba kwa hasira sana. Alichoshwaga na maswali kama ya leo ambayo ni mara nyingi sana alikuwa akiyajibu. Naam, mambo yakiwa bado yanaendelea huko mjengoni kwa mzee Marco, wacha kamera yangu nirejeshe upande wa pili kwa kijana Daniel. Kujua kitakachoendelea katika nyumba ya mzee Marco, subiri kwa muda. Mitambo yangu nitarejesha huko tena baadaye kidogo hivi. Kwa sasa hivi mtu tukayajue yanayojiri kwa bwana Daniel. Yap. Baada ya kukucha siku ya pili ambayo ndio siku husika iliyopendekezwa na bwana Abduli kwamba Daniel apelekwe kliniki kwa ajili ya kuweza kuondolewa bandage, wote kwa pamoja, yani bwana Abduli, Daniel sambamba na Robi, mapema walikuwa wamekwisha jiweka sawa kwa ajili ya safari iliyotakiwa wawahi kutoka nyumbani ili vile vile kufika kliniki au kwa jina jepesi hospitali wasikawie. So dakta, mpaka kufikia mida ya mchana wa saa 8 Daniel akiwa na wale aliokuwa amekwenda nao kumsindikiza hospitali sasa walikuwa wakirejea. Kizuri leo Daniel alikuwa anatembea peke yake pasina ile fimbo ambayo alikuwa amezoea kuitumia kama mbadala wa macho yake. Ni wazi Daniel hakuwa yule kipofu tena. Sasa alikuwa ni Daniel aliyekuwa amekamilika. Njiani kijana wa watu Dan alikuwa akifurahia mpaka baadhi ya watu walihisi pengine kijana huyu hakuwa mtimilifu wa akili. Vitu na matendo yote aliyokuwa akiyafanya yalikuwa anawaaminisha wanajamii kwamba yule waliokuwa wakimuona alikuwa ni nusu kichaa. Sipati picha Fatuma atafurahije leo, maana na anavyokupenda. Hapa kivyote vile atakuwa yuko nje ya geti na anatungoja urudi. Bwana Abduli alitia neno umbali fulani kabla ya kuweza kufikia nyumba yao. Ni wazi hata yeye pia alikuwa anafahamu ni namna gani bintiye Fatuma alivyokuwa akimzimikia kijana Daniel. Mnisaidie kitu kimoja. Tukikaribia nyumbani mnishike mkono. Nataka niwashtukize. Sitaki kabisa wafahamu kama nimetembea peke yangu hadi hapa. Daniel aliwasihi hivyo Bwana Abduli na mtoto wake Robi. Basi hilo alikupingwa, likapitishwa kama ambavyo alikuwa limesemwa. Urefu wa kama ekari 3 kufika nyumbani, Bwana Abduli akamshika Daniel mkono kama ambavyo Daniel alikuwa ameomba iwe hivyo. Mdogo mdogo akajifanya kumkokota Daniel kwa mtindo kama bado alikuwa haoni. Nje katika geti la kuingilia walimkuta Fatuma akiwa anawangoja. Huyu binti alikuwa akimpenda Daniel mpaka kero. Na ndio maana hata njiani Bwana Abduli aliongea kuwa kwa namna Fatuma alivyokuwa amemzimikia Dani, basi wangeweza kumkuta nje ya geti akiwa anawangojea. Na kweli bana, ilitokea kama ambavyo Bwana Abduli alikuwa amefikiria. Fatuma alikuwa nje katika geti akiwasubiri. Ile kuwaona akatimka mbio mbio kuwakimbilia, maana aliona vile baba yake alivyokuwa akihangaika kumuongoza Daniel kutembea, hivyo aliwahi ili kwenda kumsaidia kumuongoza Daniel. Dani, pole, tembea taratibu bana, eh? Unawahi wapi wakati umeshafika? Fatuma aliongea na Daniel baada ya kumchukua mikononi mwa babake. Muda huo Bwana Abduli alikuwa ameshatia mwendo kitambo kuwahi ndani. Hakutaka kuona vimichezo ambavyo bintie alikuwa akimfanyia Daniel. Hata Robi vile vile alikuwa ameshasepa zake kuingia ndani. Nje akabaki Daniel akiwa na Fatuma ameshikana mikono akiongozana kutembea. Mbona natembea taratibu tu? Dani akachombeza. Taratibu gani? Unawahi namna hii vile gari la mwenge bana? Haya sawa. Acha nipunguze mwendo, naona kwamba unalalamika mno bibie. Ndio utembee mdogo mdogo sasa, usije ukajikwaa. We Dani, kuna jiwe bana. Kabla Fatuma hajamalizia kauli yake, akakatishwa na kitendo cha Dani sambamba na usemi wake. Usijali, nimeliona tangu muda tu. Hapo Dani akazungumza baada ya kuliluka jabali la jiwe ambalo lilikuwa liko njiani usalo kwa kitembelea yeye. Kauli hiyo ikamshangaza Fatuma, maana hakuamini kwa kile ambacho alikuwa amekisikia. Dani, umesema? Nimesema nisingeweza kujikwaa maana hili jiwe hili nimekwisha kuliona tangu bado tupo pale. Daniel aliongea kisha akawa ameonyesha kidole pale umbali ambapo alikuwa amelionea jiwe. Basi sawa msikilizaji. Au tuishie hapo au tuendelee? Basi tufanye hivi, kabla tujaendelea gonga like button hapo. Hey, bofya hapo button hapo ya kulike hapo. Tayari. Sasa au tuishie tu hapa. Haya, sawa. Ngoja tuongeze kidogo. Kidogo tu. We Dani, unaona au? Fatuma alimhoji Daniel huku sasa wote wawili wakiwa wanatizamana uso kwa uso. Waliacha na kutembea kabisa wakabaki wakiwa wemo njiani. Ni kweli naona.
Kauli ikamfanya Fatuma ashindwe kabisa kujizuia. Ghafla akajikuta akiwa anamkumbatia kijana Daniel. Maana furaha kumwona Daniel akiwa anaona ilimzidi kiasi cha kumfanya mpaka atamani kupaa. Dakika nzima ilikuwa imekwisha Fatuma akiwa amemng'ang'ania katika kifua cha kidume Daniel. Joto tamu la mwanaume huyo lilikuwa linapenyeza kunako chuchu zake changa, lilimfanya asitamani kabisa kubanduka. Alijihisi burudani kubembea katika kifua cha yule ambaye ampendaye. Kweli unaona Dani? Oh Mungu wangu, hata siamini. Kwa hiyo hapa unaniona kabisa? Fatuma kaongea kuonesha kwamba bado hakuwa anaamini kama kweli Dani kwa sasa hivi si kipofu tena. Dani alikubali kwamba ni kweli alikuwa akiona vizuri pasipo shida, na hata muda huo alimuona vyema Fatuma. Kwa mara nyingine Fatuma akamkumbatia na Dani, kisha baada ya hapo wakaendelea kutembea kuelekea ndani. Siku hii nyumbani kwa Bwana Abduli kulifanyika tafrija kidogo tu hivi cha kusherehekea kupona kwa kijana Daniel. Kilipikwa chakula na kununuliwa vinywaji, makreti kadhaa, watu wakala na kunywa kwa pamoja wakafurahi. Baada ya watu kupata chakula cha pamoja, Daniel alikuwa ameomba kuzungumza. Naam, hata alipokuwa amesimama na kuzungumza, alizungumza mengi kutoa shukrani kwa wanafamilia na jumla ya waliokuwa wakiishi jirani na Bwana Abduli ambao walimvumilia katika hali yake ya kutokuona kwake hadi hii leo. Yote ya yote, Dani hakuacha kuielezea furaha aliyokuwa nayo siku hii, maana baada ya kuishi katika upofu kwa takriban miaka 9 au 10, leo macho yake yalikuwa anaweza kurejesha tena nuru na alikuwa anaweza kuona vyema pasipo kizuizi chochote kile. Asante baba. Asante kwa ulionifanyia. Sina cha kulipa mzee wangu. Naamini kutokana na hili Mungu analo takalo kulipa kufidia yale yote ambayo ulinitendea. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu kutoa shukrani zake, mwisho Daniel akawa ameongea hivyo, huku sasa yeye na Bwana Abduli wakipeana mikono kisha kukumbatiana kumbato la kufarijiana. Wakati yote haya yakiendelea, yani Daniel akizungumza kisha kumaliza kwa kukumbatiana Bwana Abduli, kijana huyu alikuwa akilia kwa furaha, maana kiwango cha furaha aliyokuwa nayo hakikuwa kiwango cha kawaida, kilipita kipimo. Bwana Abduli alimpiga piga mgongoni ishara ya kama kumwambia kwamba tuliza munkali kijana, tulia. Yes, ukurasa mpya wa maisha kwa Daniel ukafunuka kuanzia siku hii. Maisha yalikuwaje baada ya hapo? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Alikuwa kipofu mpiga gitaa kapona, macho anaona. Au tubadilishe story. Kipofu alianza kuona. Mtunzi ni Beka Boys, director ni kutoka Simulizi Mix, ndo nakusimulia. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix sasa hivi kama bado. Na kama unatumia simu ya Android basi ingia pale Play Store, download application inaitwa SMix hapo. Uko ndani simulizi iko mpaka mwisho. Sehemu ya 5 iko pale. Maisha ya Bwana Daniel baada ya kuanza kuona alikuwaje? Ndio maana nimekuuliza. Awali alikuwa kipofu tena. Kwa nini simulizi iitwe Kipofu Mpiga Gitaa wakati ameanza kuona mapema sana? Lakini sawa. Catherine kule upande wa pili bado anaandamana na wazazi wake. Anatakiwa apate mchumba anavyodai mwenyewe. Bila kuacha pia tuna bibi kutoka Consolata ambaye pia mawazo yake yote hapo kwa mtaalamu wa Daniel. Na akipata taarifa kama ameanza kuona itakuwaje? Fatuma je, mpaka wazazi wamejua kwamba kafa kaoza kijana Daniel? Sawa, tuwe pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Bye bye.